Na sasa tugeukie taarifa ya mwanahabari mwenzetu Francis Gachuri ambaye anaeleza kuwa Rais William Ruto amekiri kuwa uchumi wa taifa uko taabani, akipendekeza mikakati mipya ya kubadili hali. Aidha, miongoni mwa mikakati aliyopendekeza rais ni kupunguza matumizi ya serikali katika wizara mbalimbali ili kuokoa angalau shilingi bilioni 300 mwaka huu wa kifedha. Aidha, katika hotuba yake kwa bunge la 13, Rais William Ruto amesema kwamba ni sharti halmashauri ya kukusanya ushuru nchini KRA ibadilishe mfumo wa kuwafikia walipa ushuru pasi na kuwahangaisha ili Wakenya waweze kuwapa tonge lao hawa walipa ushuru. Hebu tusikize taarifa hii ya Francis Gachuri.
Kwa mujibu wa kipengee 132 cha katiba na kanuni za mabunge ya kitaifa na seneti, Rais William Ruto alifika katika majengo ya bunge kwa ufunguzi rasmi wa bunge la 13, kikao cha pamoja kikiongozwa na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula akisaidiwa na mwenzake wa seneti Amason Kingi. Katika hotuba yake ya maneno 2774 na aya 47, Rais Ruto alitilia mkazo uhalisia wa uchumi wa kitaifa majuma 2 baada ya kuchukua usukani.
I have news, and it is not very good news. Our financial situation is not very good.
Sababu kuu ya kudorora kwa hali ya uchumi kulingana na rais ni kiwango cha mikopo na gharama ya kushughulikia deni la kitaifa kila mwaka na kiasi kidogo cha fedha zinazohifadhiwa kila mwaka.
For Kenya to grow to an upper income country, we need to invest at least 25% of our GDP. Our current national savings is below 10% of our GDP, which translates to an investment savings deficit of 15% of our GDP.
Kulingana na takwimu za Benki Kuu ya Kenya na ofisi ya bajeti bungeni, mzigo wa deni la kitaifa unaongezeka kila uchao. Kufikia mwishoni mwa mwezi Mei mwaka huu, deni la kitaifa lilikuwa limefika shilingi trilioni 8.56, kiwango cha fedha zilizokopwa kutoka benki za humu nchini kikiwa sawa na deni linalodaiwa serikali na taasisi na benki za kigeni.
Over the last decade, we have sought to close this gap with public borrowing. This year alone, we budgeted to borrow 900 billion to finance both development and recurrent expenditure. You're all aware that our total collection is 2.1 trillion, which is only enough to pay debt and to pay salaries. Everything else we have to borrow.
Katika bajeti ya mwaka 2022-2023 ya shilingi trilioni 3.3, makadirio ya mapato kutokana na ushuru ni shilingi trilioni 2.4 na kuacha pengo la zaidi ya bilioni 865. Hii ni licha ya shilingi trilioni 1.15 kuratibiwa kufadhili mzigo wa deni mwaka huu wa kifedha, kiasi kikubwa cha madeni kikitumika kugharamia matumizi ya serikali na wala sio miradi ya maendeleo.
To this end, I have instructed Treasury to work with ministries to find at least 300 billion shillings in this year's budget so that we can remove it, because the market cannot sustain the kind of borrowing we are doing as government. Next year, we will bring it further down so that by the third year, we have a recurrent budget surplus.
Na ili kuwapiga jeki wafanyabiashara wadogo, Ruto alilitaka bunge kufanikisha kuidhinishwa kwa sheria na taratibu zitakazofanikisha utoaji wa shilingi bilioni 50 kila mwaka kwa hazina ya walio na mapato ya chini maarufu Hustler Fund.
I promised yesterday that we will leverage on technology in the management and disbursement of these funds. And shortly, we will be bringing to this House the legislation and the regulatory framework to operationalize this fund.
Aidha, alipongeza maafikiano kati ya kampuni ya Safaricom na wadau wengine kupunguza riba ya mikopo mitandaoni ikiwemo M-Shwari na Fuliza na afueni kwa wadeni walio mashakani kupitia CRB. Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.